Waandishi wa habari, watazamaji wote Tanzania nzima na mataifa ya jirani, karibuni sana. Hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Inapotajwa milioni lazima ushtue kidogo jamani, lazima ushtue kidogo. Nikisema bukua, waandishi mnasema milioni. Bukua milioni. Yani kwa hii ndio sehemu pekee ambayo itatupa mfano wa kuiheshimu pesa, kuipa thamani kila pesa. Shilingi 1,000 kwa maisha yetu au kwa matumizi yetu, unaweza ukaicount kama ni pesa ndogo sana, au tuna account kama ni pesa ndogo. Unajua kuna imefika wakati sio hela ya kuhesabu, lakini believe or not, shilingi 1,000 inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo so far naweza nikasema ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi, lakini finally kama unavyoona Mwenyezi Mungu ametufanikisha. Tumepata hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Ni platform ambayo kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako au ikaongeza value moja ama nyingine katika maisha yako. Bettings ni nyingi sana Tanzania, na kwa support yenu imenifanya Harmonize nikawa msanii ambaye anatizamwa na mambo ya mipira au games. Betting ni kitu ambacho I've been doing since. Kwa hiyo nishapokea offers nyingi sana za kuwa brand ambassador, kuwa balozi, bwana sisi tuna betting yetu kampani, naomba usitupostie, lakini hamjawahi kuniona siku moja nikifanya hivyo, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nataka nijue kwamba okay, watu wanaofanya betting wananufaika nini, lakini cha pili nilikuwa nataka nijue serikali inanufaika kitu gani. Cha tatu nilikuwa nataka nijue wale wanaocheza, yani licha tu ya kushinda, okay, tufanye mtu amecheza lakini hana bahati hajashinda, ananufaika kitu gani? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba wanaoanzisha bettings, of course owner betting of course wanapata, lakini pia serikali yetu iko macho sana, iko makini sana. Kwa hiyo pia wanapata nao faida pia kupitia betting companies, hiyo iko wazi. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1,000 yako unajaribu bahati, atakayepata anapata, atakayekosa leo anasubiri kesho. Lakini wale ambao watafeli watanufaika vipi? Asilimia kubwa itakayopatikana kupitia betting itakuwa inaenda kusaidia katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuwawezesha ndugu zangu wa machinga, dereva bodaboda, dereva bajaji, mama ntilie, kwa sababu mimi na mimi ndio mashabiki zangu wakubwa sana ambao wamenisupport kufika hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tutakuwa tunaenda kuzigusa hizo jamii au kuyagusa hayo makundi, mama ntilie, bodaboda, kuwezeshana na kuona okay, kwa kiasi gani tunaweza tukasonga wote kwa mbele, tukashikana mikono wote tukasonga. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni game ambayo iwe umeshinda au haujashinda, sio unanufaika. Na mimi kwangu siichukuli kama ni sehemu ambayo ya kutengeneza riziki au ya kujipatia kipato. But focus nacho ni kuona kwamba okay, tunawezaje kushikana na ndugu zangu ambao wako mtaani kwa pamoja tukasonga. Na tumeweka game ambayo ukiachilia mbali kushinda za tofauti tofauti, ukiweka shilingi 1,000 unaweza kushinda milioni mpaka milioni 10. Lakini pia tumeweka zawadi za kila wiki. Kama nilivyosema, lengo ni kuwezeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, tushikane mikono tuweze kuvuka. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa motorbike, pikipiki kama unavyoona hapo. Sija kidogo hivi body tuwaone. Kama unavyoona hapa. Na niseme tu kipekee kabisa nishukuru kampuni ya KINGLION kwa sababu kama alivyosema kwamba okay, Mwenyezi Mungu anaweza kubariki kufahamiana na watu, anaweza kubariki riziki. Kwa hiyo na mazungumzo mazuri sana, tunafahamiana vizuri sana na wamiliki wa KINGLION. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba niambia kwamba lengo langu ni hili na kuona nawezaje kuempower jamii yangu au makundi yangu ya watu ambao wananisupport kwa mimi nilikotoka, machinga, wafanyabiashara ndogo ndogo au vijana wapambanaji mtaani. Basi wakasema okay, no problem, sisi tutakusupport kwenye project. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa pikipiki moja. So kila Friday tutakuwa tunatoa pikipiki moja. Kwa hiyo unaangalia ndani ya mwezi kuna vijana wenzangu ambao watajipatia kazi za kudumu kama endapo watakuwa tuna akili nzuri kujishindia pikipiki and all that.
KINGLION ni kampuni, sio kama kampuni zingine ama betting ambazo wanashirikiana na watu wengine alafu wanashindwa kufanya usajili. Na tumeanza na pikipiki tu.
Katika swala la usajili wa pikipiki, unavyoshinda, sisi tukishaletewa bana, huyu anaitwa fulani, TIN namba yake, maana usajili unamata sana kwenye TIN namba, jina lako, TIN namba yako, tukishachukua tunasajili baada ya siku 3 kama network iko vizuri sana, siku moja inawezekana pia, lakini tuhakikishe kabisa unaposhinda pikipiki uwe na TIN namba ili ukamilishe usajili mapema, sababu pikipiki zote zinasajiliwa aidha kwa jina la kampuni ama hazisajiliwi kabisa, zinasubiria mteja. Lakini pia nigusie hapo kwa sababu Harmonize labda hajawafafanulia vizuri na wala Abu ameiweka labda hiyo kama ni surprise. Ametolea pikipiki pamoja na guta. Kumbuka King Lion ina bidhaa zaidi ya 6. Tunaenda kugusa jamii. Mfano na kutolea, kuna mtu Morogoro amejenga nyumba yake ameshindwa kuwezeka. King Lion ni wazalishaji wa mabati. Yule mtu ana uwezo wa kumlikwaya, Harmonize. Kwa hiyo tumeweka kama surprise, ndio maana amesema ataenda kugusa jamii ya chini, jamii ambayo yenye uhitaji.